Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya? Karibu kwenye kipindi chetu cha Taifa Jipya, na usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Leo nimepata bahati ya kukutana na mkurugenzi wa Wewe ni wa Thamani nchini Tanzania. So tuna mambo kibao ambayo tutahitaji tuyajue kutoka kwa mkurugenzi huyu. Kwanza kabisa watazamaji wangependa wakujue kwanza wewe ni nani?
Mimi naitwa Aziza Swedi, ndiye mkurugenzi wa Wewe ni wa Thamani Foundation hapa Tanzania.
Okay, kwa nini ulianzisha Wewe ni wa Thamani?
Wewe ni wa Thamani tulianzisha kwa ajili ya vijana. Na hii imekuja kwa sababu ya kuona vijana wengi wanajihusisha kwenye makundi ambayo hayapo katika mtiririko mzuri. Makundi ya madawa ya kulevya, uporaji, wizi na makundi mbalimbali kama hayo. Tukaona hawa vijana wanatuhitaji. Kwa hiyo tumetengeneza hii kampeni kupitia foundation hii ya Wewe ni wa Thamani ili kuhakikisha kwamba tunawafikia hawa vijana, tunawatoa katika hayo makundi na tunakwenda nao sambamba kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Okay. Okay, sasa ni njia zipi ambazo mnazitumia nyinyi kama Wewe ni wa Thamani Foundation kuweza kuwafikia vijana au kufikia makundi ambayo mmeya target?
Ujue vijana wengi wanapenda sana kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo option yetu ya kwanza ni kutumia mitandao ya kijamii ili kuwafikia vijana, lakini pia kufika katika yale maeneo ambao wao wapo. Kwa hiyo sisi tutafika pale physically kuongea nao, kuteta nao mawili matatu ili tujue namna gani tunaweza kuweka mikakati mizuri ya kuwatoa sehemu moja ambayo si nzuri na kuwapeleka sehemu nyingine, aidha kiuchumi, kijamii, ili wawe vizuri zaidi.
Okay, kwanza kabisa ni kupongeze kwa uamuzi mzuri ambao umeuchukua wa kuwatarget vijana wenzio hasa ambao wamekata tamaa, ambao wao wameona kwamba hawana uwezo wa kuendelea tena.
Asante sana, nashukuru. Yes. Yeah. Ndio.
Na kwanza kabisa hivi ili wazo la Wewe ni wa Thamani lilikujaje? Yani si unajua ili kitu kianze kinaanzia kwenye wazo afu ndo kinahamia kwenye uhalisia, yani utendaji. Wazo ulilipataje na ulilipata wakati gani na muda gani?
Tangia nakuwa, tangia nipo mdogo, napenda sana kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo najikuta naajiriwa, lakini pia natafuta muda wa kuweza kushiriki shughuli za kijamii mbalimbali huko nje. Kwa hiyo ili wazo limekuja tu baada ya Mama Samia kuingia madarakani, nikasema kwamba mimi napenda sana kufanya shughuli za kijamii. Na ni mwanamke ambaye ninajiamini, nina uwezo mzuri wa kuongoza wenzangu vizuri. Kwa nini na mimi nisifanye kitu kwa ajili ya vijana wenzangu? Kwa hiyo nikapata ule ujasiri wa kuweza kutengeneza kitu kwa ajili ya vijana. Na nikasema vijana wote wana thamani. Hakuna kijana hata mmoja aliyekuwa hana thamani.
Asiyekuwa na thamani ya.
Whether amepotea njia, anafanya madawa kulevya, ni mwizi au ana kazi nzuri na mengineyo, lakini kila kijana ana thamani. Kwa hiyo nilitaka kuitengeneza hii kwa ajili ya vijana wote, wote wajisikia kwamba kila mmoja ana thamani yake.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya, mpaka hapa nadhani umekwisha ipata picture ya Wewe ni wa Thamani ni watu wa aina gani na kwa ajili ya kina nani. Moja kwa moja umeshajua kwamba Wewe ni wa Thamani ni ya kila mtu na ni kwa ajili ya vijana ambao wamekata tamaa, waliotoka nje ya reli arudishe kwenye reli ili kuweza kujenga uchumi wa nchi yetu. Lakini naamini kwamba kila kitu ambacho huwa kinaanza huwa kina mtu ambaye amekuchagiza kuanza hilo jambo. Umeelewa? Sasa we ni mtu yupi katika viongozi ambaye labda unamuiga, labda ni role model wako ambaye anakuvutia katika utendaji wake wa kazi kiasi kwamba sasa na wewe ukaamua na mimi acha na mimi nitende kwenye upande huu niweze kuwasaidia vijana na kuijenga nchi yangu vizuri? Ni yupi ambaye amekuvutia?
Yeah, mi navutiwa sana na uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Yeah, ni mwanamke ambaye ni jasiri sana. Vile alivyochukua yale majukumu baada ya kuondoka kwa Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli, alivyoyavaa yale majukumu ni unataka ujasiri mkubwa sana.
Sasa. Yeah.
Maana Tanzania nzima ilishake. Hata yeye mwenyewe alishake, alitetereka, alisema nitafanya nini?
Yeah.
Lakini kwa uwezo wa Mungu na ule ujasiri wake aliokuwa nayo na ile imani, kweli ametutia nguvu hata na sisi vijana wengine wa kike kwenye jamii kujiamini zaidi. Tumepata ujasiri mkubwa sana. Kama Mama Samia anaweza kukaa katika mazingira ambayo hajayategemea, lakini akaweza kaongoza watu ndani ya nchi Watu aina mbalimbali wanaompenda, waliokuwa hawampendi, waliokuwa wanamsema vizuri, waliokuwa wanamsema kwa ubaya, lakini ameweza wote kuwa manage na kwenda nao sambamba sawa sawa.
Kwenda vizuri, yeah.
Alafu ni mwanamama, ni mwanamke, ni jambo kubwa sana. Kwa kama Mama Samia ameweza, kwa nini mimi kama mwanamke, kama mtoto wa kike, kwa nini nishindwe?
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo limenipa ujasiri sana. Kwa kwangu mimi Mama Samia Suluhu Hassan ni icon wangu, nampenda sana.
Wow, wow.
Yes.
Yes. Kama jinsi ambavyo mkurugenzi wa Wewe ni wa Thamani Aziza ameweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kumvutia sana kiasi kwamba na yeye ameamua kuanzisha Wewe ni wa Thamani ambayo sasa inafanya vizuri. Na ukiacha hivyo, Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya vitu vingi vizuri sana sasa na amekuwa akiwaamini sana wanawake.
Sana. Sana.
Kwa hiyo wewe unamtazama vipi Mheshimiwa Rais kwenye upande wa kuamini wanawake?
Ametutengenezea wanawake fursa. Fursa nyingi sana sasa hivi zinawaelekea wanawake. Kwa hiyo tumepata fursa nyingi kupitia uwepo wake.
Wow.
Tumeaminika zaidi.
Wow.
Ukienda kwenye taasisi sasa hivi kuomba kazi, watu wanakuamini. Hawakuweki tu pale kwa ajili wewe ni mwanamke, lakini wanakuweka pale kwa ajili wewe ni mwanamke, alafu mwanamke anaweza.
Na una uwezo. Yeah.
Yeah, kwa hiyo.
Okay, ongeleni sana, ongeleni sana.
Yeah, asante sana, nashukuru.
Na naamini pia ukiachana na Mheshimiwa Rais, sehemu unapotokea wewe, pale kuna viongozi wapo. Ni kiongozi yupi ambao unavutiwa naye kutokea ile eneo ambalo unakaa wewe?
Mi napenda sana uongozi wa Bishop Josephat Gwajima ambaye yeye ndiye mbunge wa jimbo la Kawe.
Mbunge. Okay, watazamaji, kwanza ili hapo nipaweke sawa ili tuweze kuelewa vizuri.
Yeah.
Josephat Gwajima ni mbunge wa jimbo la Kawe, na Kawe inapatikana mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia katika wilaya ya Kinondoni, na wilaya ya Kinondoni na majimbo mawili, jimbo la Kinondoni na la Kawe. Kwa hiyo unatokea Kawe ndio unavutiwa naye. Unavutiwa naye kwa kipi?
Yeah. Na napenda sana uwajibikaji wake. Ni kiongozi ambaye anawajibika. Unajua, tunafurahi sana kuwa naye kwa sababu ni kiongozi ambaye ameweka fursa nyingi kwa vijana.
Ndio.
Ya, ni mwepesi kusaidia vijana. Ukienda pale na jambo lako anakusaidia na kusikiliza, lakini pia ana ushawishi mkubwa sana upande wa vijana na makundi mengine.
Makundi mengine.
Ni mkarimu sana. Alafu ukizingatia hili ni bishop, ujue bishop ni mlezi. Kwa hiyo analea watu wengi sana na ni mlezi mzuri wa vijana na kushauri kitu kizuri, na pia anapokuwa katika mikutano yake ya hadhara anaongea kama mlezi.
Yes.
Unaona kabisa anaongea ni mtu ambaye anaguswa na kile kitu ambacho anakifanya.
Na kile ambacho anapitia watu.
Kwa hiyo ni kiongozi mzuri sana, anawajibika vizuri.
Okay, mwisho kabisa, tutarajie kwamba Wewe ni wa Thamani itakuwa katika eneo dogo au itakuwa Tanzania au duniani kote, matarajio yako?
Kwa hatua za awali, Wewe ni wa Thamani tumesema tuifanye kwa ajili ya Tanzania. Kwa tutakuwa tuna base Tanzania nzima. Vijana wote wa Tanzania tutakuwa nao.
Itakuwa na.
Yes.
Okay. Na kwa wale watu ambao wangependa waweze kujoin kwenye Wewe ni wa Thamani, labda ni watu ambao wanataka kusponsor, kutoa fedha, wanawezaje kuweza kushiriki?
Kushiriki ni rahisi sana. Tuna email address yetu ambayo tutawapatia, lakini pia namba za simu tutawapatia, na tuna Instagram account ipo pale.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mnaweza mkatutafuta kupitia Instagram account yetu, alafu tukawasiliana kwa ajili ya hayo. Lakini nawakaribisha tu, sio hao peke yao kwamba wadhamini ambao ni taasisi labda za serikali ama zisizo na serikali.
Yeah.
Nawakaribisha hata vijana. Unajua vijana anaweza siwe na pesa ya kukupatia, lakini akawa na nguvu kazi.
Sawa sawa. Yeah.
Akaja pale akakusaidia labda kufanya hivi, na pia akajifunza kutokana na kile tunachokifanya, akapata kitu na yeye cha kufanya, au akasaidia na yeye kwa njia moja au nyingine, akagundua na yeye, kumbe mimi nina uwezo pia wa kufanya hivi, akapata.
Sawa sawa. Wa kufanya hivi, ya.
Nawakaribisha watu wote actually.
Sawa. Sasa mwisho kabisa kwa kumalizia, unamwambia nini kijana ambaye amekata tamaa? Yeye haioni kabisa kesho, amekata tamaa na hisi hawezi kufanya chochote na yuko vizuri kabisa.
Ndio.
Unamwambia nini?
Vijana wenzangu, napenda sana kuendelea kuwatia moyo. Hakuna kitu ambacho ni chepesi. Sote tunapitia vitu mbalimbali, changamoto mbalimbali katika kukua kwetu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Lakini ukishajiamini na unajua una uwezo fulani na ukajiamini, unaweza ukafika mbali. Kama una kipaji, usilalie kipaji chako. Usingojee upate pesa nyingi sana ndo uanze kitu. Usingojee upate vitu vingi sana ndo uanze kitu. Au ukamtegemea mtu kutoka sehemu nyingine aje kusaidia wewe. Anza kwanza kujisaidia wewe mwenyewe kwa kukifanyia kazi kile kipaji chako ulichokuwa nacho. Kama ni mchezaji mpira, basi jioni nenda kafanye mazoezi kidogo, urudi ndani ya.
Kacheze mechi.
Kama ni mwimbaji, imba imba kidogo, fanya fanya mazoezi kidogo. Unajua, usijikatae. Kile kitu ambacho ulichokuwa nacho, unachokiona ni wewe kwako ni kidogo, kile kitu ni kikubwa sana. Uwezo wako wa kuongea na wenzako, ushawishi wako kwa vijana wenzako, vyote vile vile ni vipaji vinavyotokana na Mwenyezi Mungu, anaweka sehemu kwa mtu ili viweze kumsaidia katika.
Ndio.
Kwa hiyo tuvitengeneze vipaji vyetu, tuvikuze vipaji vyetu, tusivione kama ni vitu vidogo.
Tuvitengeneze. Sawa. Vitu vidogo au wasione aibu maana.
Usione aibu kama ni kipaji chako ni kitu fulani, wewe timiza tu wajibu wako kwa kufanya kazi kwa bidii, lakini pia usikate tamaa.
Okay, basi ndivyo namna tunavyomalizia, na kama ni group la WhatsApp hapa tumepiga pini pale juu kwamba vijana tuonyeshe kile tulichokuwa nacho. Kama ni mcheza mpira kafanye mazoezi, lakini kama ni mwimbaji basi imba tuo tusikie, na kama ni mfanyabiashara fanya biashara tuone. Bwana, ndivyo namna ambavyo tunaweza kumaliza kipindi chetu. Ni mimi hapa Elias Samuel Samson. So usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. So kama unapenda hichi ambacho kinakuwa kinaendelea na unapenda kipindi chetu, unaweza ukasubscribe, ukashare pia kwa rafiki yako, ukamfanya rafiki yako naye awe rafiki yetu, au sio? Sisi kama Taifa Jipya tunaomba tuwe tunaambatana na wewe kwenye sehemu zote ambazo utakuwa naenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru sana na asante sana wapenzi watazamaji, muendelee kuwa na sisi nyakati zote.
Nashukuru sana pia.
Asante.
Asante.